Aya, ujenzi wa reli hii Morogoro kuelekea Makutupora kilomita 422 umefikia asilimia 97.98, karibu asilimia 98. Makutupora kuelekea Tabora kilomita 368 uko asilimia 14.5. Tabora kuelekea Isaka kilomita 165 uko asilimia 6.65, na Mwanza kuelekea Isaka kilomita 341 uko asilimia 63.16. Aidha, kwa awamu ya pili ujenzi wa kipande cha Tabora Kigoma kilomita 506 umefikia asilimia 8 na kukamilika kwake kutaimarisha biashara kati ya nchi za jirani ikiwemo Burundi na DRC. Na kama mlivyosikia wiki iliyopita, maafisa wetu walikwenda Burundi kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa SGR utakaounganisha na Tanzania kuelekea DRC. Mradi mzima utagharimu shilingi trilioni 16, yaani bilioni 10.4 za dola za Kimarekani. Kuanzia Agosti 24 hadi Machi 25, abiria zaidi ya 200 walitumia huduma za SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma na kuingiza mapato serikalini bilioni 60 milioni 250, huku muda wa safari ukipunguzwa kutoka saa 9 hadi saa 3 na ajira zaidi ya 9,000 zimetengenezwa. Aidha, serikali imenunua mabehewa 264 ya mizigo na kazi ya kusafirisha mizigo nchini tayari kwenda nchi jirani tayari imeanza. Kama mlivyoshuhudia, tulikwenda kuzindua pale Kwala. Lakini Waswahili wanasema usisahau ulikotoka. Kwa maana hiyo, tunajielekeza pia kuikarabati na kuifanyia maboresho reli yetu ya zamani, reli ya MGR, kwa kununua vichwa vitatu vya treni na mabehewa 22 na kukarabati mabehewa 350 ya mizigo na 33 ya abiria. Na kwa kushirikiana na serikali ya Zambia